Kikao cha baraza mawaziri wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC kinaendelea jijini Dar es Salaam katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere. Mwenzetu Temaluge Kasuga yuko hapo katika kituo hicho. Tema, habari ya wakati huu, tujulishe nini kinajiri katika kikao hicho ambacho kimeanza jana? Temaluge, sijui kama unatupata kutoka katika mkutano huo.
Nakusikia Raymond.
Na mtujulishe kinachojiri katika mkutano wa leo, kikao kikiwa kinaendelea cha baraza mawaziri wa nchi jumuiya za SADC.
Asante sana Raymond Nyamihula kutoka hapo studio. Ni kweli bado baraza la mawaziri linaendelea na vikao vyake vya ndani tangu hapo jana, na waandishi wa habari wako hapa kuendelea kusubiri nafasi ya na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Huyu ni Profesa Palamagamba Kabudi ambaye amepokea nafasi ya wenyekiti wa baraza hili la mawaziri wa mambo ya nje wa SADC. Lakini hii leo tunatarajia baada ya kumalizika au kukamilisha kikao chao cha ndani, basi atakuja kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana tu na mipango mikakati ambayo wameiweka kabla kuwasilishwa katika kikao kikuu cha marais wa jumuiya hii ya SADC.
Wakati tukisubiri hayo, Temaluge, toka jana imearifiwa kwamba baadhi ya viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC wataanza kuwasili hii leo. Taarifa mliopewa, nani ambao wanatarajiwa kuingia leo hapa nchini?
Ni kweli kabisa, na rais wa kwanza ambaye anatarajiwa kuingia siku hii ya leo ni rais kutoka Afrika ya Kusini. Huyu ni Ramaphosa ambaye anatarajiwa kuingia usiku wa leo majira ya saa 4, na yeye ataanza kwanza na ziara yake ya kikazi binafsi, na kesho atakuwa na mkutano na wafanyabiashara, lakini pia atatembelea kule Morogoro, eneo ambalo lilikuwa ama lilipita wapigania uhuru wa nchi ya Afrika ya Kusini. Kabla ya kuelekea kwenye mkutano mkuu huu wa 39 wa marais wenzake, basi atafanya masuala hayo hapa nchini.
Asante sana Temaluge Kasuga kwa hayo ambayo umetujulisha kwa muda huu. Mengine zaidi tutakujulisha katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata siku ya leo.